Karibu nikuletee story ambayo kwa sasa inatrend katika mitandao ya kijamii, na hii ni story ambayo takriban siku 3 inawezekana kabisa video hii ya mdada ambaye aliweza kuongelea hisia zake juu ya Harmonize. Inawezekana umekwisha bahati ya kuiona, lakini pia inawezekana kwamba hujakupata bahati ya kuiona video hii. Kama ni mara yako ya kwanza, basi kuna mdada ambaye aliweza kurekodi video na akisema kwamba Harmonize, mimi nakupenda sana Harmonize, karibu uwe karibu na mimi, kwamba na hata akaelezea kwamba kama kuna baadhi ya wanaume ambao aliwahi kuwa nao kimahusiano, amewaeleza kabisa kwamba hakuwahi kuwapenda, yeye anayempenda ni Harmonize na yuko tayari kwa lolote lile ambalo Harmonize atakalomwambia, kwa sababu kwamba tu anampenda sana na kwamba moyo wake umemchagua Harmonize na ndio msanii ambaye mwanaume ambaye katika maisha yake anampenda. Sasa video hii imeweza kutembea sana, na cha kufurahisha basi ni kuona kwamba Harmonize pia naye imeweza kumfikia. Unajua, unaporekodi kitu au unapotuma ujumbe unatamani umfikie muhusika. Sasa labda tuseme kwamba muhusika mwenyewe umemfikia, na ndio maana Harmonize ameweza kuchukua video ile na kuweza kuweka katika ukurasa wake wa Instagram ili mashabiki wake waweze kuona kwamba kuna mdada ambaye anampenda. Maswali yamekuwa ni mengi sana, maswali kwamba je, Harmonize kutokana na hii hisia ambayo dada ameionyesha, je, amekubali? Sasa ni swala ambalo limekuwa ni maswali mengi sana, lakini Harmonize kwamba amewezekana kwamba kuona kwamba ujumbe dada ulioutuma kwangu umefika. Sasa kilichobakia ni kwamba kuweza kuufanyia kazi. Na dada huyu ameweza kusema kwamba yeye yuko tayari na wala hahitaji pesa kutoka kwa msanii huyu, isipokuwa yeye anahitaji mapenzi ya dhati, kwa sababu ndiyo mwanaume ambaye anaona kwamba anastahili katika maisha yake. Hebu muangalie hapo dada huyo akiongea hayo kutoka katika moyo wake.
Nyie wanaume mnaonitafuta kiukweli, ukiona hata nimekubalia mimi nakudanganya tu. Kiukweli moyoni mwangu mwanaume ninayempenda ni Harmonize. Sitajali umetoka na wanawake wangapi, sitajali unafanya nini, una skendo gani, mimi nakutaka. Harmonize, mimi nakupenda kiukweli. Rajabu Harmonize, mimi I feel love to you. Imebidi niongee na kizungu kidogo. Nakupenda wallahi. Sitakutangaza. Sitafanya mimi nakutaka wewe. Sitaki gari, sitaki pesa. Mimi wewe tu. Popote ulipo, mwenye namba yake jamani, anitumie. Mwenye namba yake anitumie. Kwa hiyo ukiona umenitongoza, nimekubalia na kudanganya. Mimi mwanaume aliyetulia hapa ni Harmonize. Harmonize nakupenda, nakupenda kabisa. Yaani nitafute japo sina hela, sina kitu, lakini moyo wangu tu mimi nitakupa wote. Nitakupa kabisa.
Utakuwa umemuona vizuri kabisa, na hizo ndizo hisia zake. Fahamu kwamba Watanzania wengi hususan wanawake wa Kiafrika tumekuwa tukisubiri kusubiri kuambiwa kwamba na mwanaume kwamba mimi nakupenda, lakini yeye ameamua kutoa hisia zake na kuweza kumuonyesha Harmonize kwamba mimi Harmonize nakupenda na niko tayari. Sasa tumekuwa tuna kiu ya kuweza kusikilizia kwamba je, Harmonize ataruka naye, atakuwa ndio waifu? Tunafahamu kwamba sasa hivi Harmonize yupo kimya sana, hajaonyesha mahusiano yake yoyote yale, isipokuwa inasemekana kwamba Harmonize inawezekana akarudi kwa mzungu wake, na Sara naye amekuwa akiji bebisha fulani hivi. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana, lakini huku kuna mdada ambaye ametokea, naye mdada ni kidogo yuko mashallah, bantu aliyejaliwa. Sasa tunasubiria kwamba Harmonize atakuja na story ipi ya mjini hapa, tuweze kupata story nyingi, so kwamba yale ambayo yamekuwa yakiendelea baada ya kuachwa na aliyekuwa mpenzi wake, niseme ameachwa au sema kwamba ameachana, tunamuongelea Kajala. Kwa sasa nataka nukta kubwa, tutarejea baadaye kuweza kujua kwamba ni yapi ambayo yanaendelea na tutakuletea story mbalimbali. Niendelee kukuomba sana, kama bado haujasubscribe katika channel hii, fanya hivyo kwa sasa ili uweze kuwa kwanza kupata story mbalimbali.